Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tukiwa hadhir kwa mara nyingine tena baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ikiwa tena kwa mara nyingine tena tumekutana na mgeni wetu adhimu hapa Alhabibi, ambaye tutasikia majina yake matatu hapa, na baada hapo tutaweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Lipi la kuweza kuambia watazamaji wa Babu Salaam Online TV? Alhabibi, karibu sana katika studio yetu hii ya Babu Salaam Online TV, ikiwa ni mara yako ya mwanzo mashallah. Naomba ili uweze kujitambulisha majina yako matatu, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam waweze kukufahamu. Alhabibi, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Jalla waala na kuomba rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uweza wake na kwa nguvu zake kuweza kunifikisha katika eneo hili na mahala hapa na kunipa nguvu za kuweza kutabaruku katika nafasi hii na kwa kipindi hiki. Kwa majina naitwa Hamisi Yusuf Huseni.
Alhabibi, karibu sana. Kama tulivyosikia mambo ambayo kwanza mkadima kwanza wenyewe mashallah unajulisha kwamba leo kuna habari kubwa hapa. Nini cha kuambia watazamaji wa Babu Salaam waweze kujifunza katika siku ya leo?
Barakallah. Wapenzi wa Babu Salam, kuwahabarisha kwa siku ya leo tutatabaruku nao katika maneno ya Allah jalla waala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu subhanahu wa ta'ala pale aliposema kutawakali kwake, yani ibada ya kumtegemea Mungu subhanahu wa ta'ala bila kutegemea kiumbe kingine chochote. Na haya tunanukuu katika surati Tauba ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, qul la yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani hii kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ewe nabii, qul, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yusibana, hakuna jambo lolote ambalo linatufika, imma khairan wa imma sharran, ima liwe la kheri au liwe la shari, liwe la huzni, liwe la kufurahisha, liwe la aina yoyote, illa katabahu Allahu lana, ili isipokuwa jambo hilo limethibiti katika lauhil mahfudhi, ni muda wake tu umefika wa jambo lile. Huwa maulana, yeye Mwenyezi Mungu ndio sisi tunamtegemea kwamba awe ni nasra lana ala adaina wa ala Allahi, na juu ya Mwenyezi Mungu sasa falyatawakkalul mu'minun. Amri sasa ni wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala wale wenye kumwamini Mungu subhanahu wa ta'ala. Aya inaonyesha jinsi gani ambavyo inampa mpango mzima mwanadamu wa maisha, kwamba pale anapopitiwa na jambo lolote asiyumbe, anapofikwa na hali yoyote asiyumbe, bali cha kufanya yeye ni kurejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kupata ufumbuzi, na hakuna wa kumtegemea isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mada iliyokuwa mezani hapa ni wewe mtazamaji, ni wewe muumini, ni wewe Muislamu, namna ya kutawakali kwa Allah. Na hapa tulivyosikia maelezo ya Alhabib, namna ya kutawakali kwa Allah ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Namna utakavyokuwa umekumbwa na dhiki, namna utakavyokumbwa na furaha, ni kurejea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhabibi, mada ambayo umeileta mezani Na watazamaji wa Babu Salaam Online TV wako hadhir kukusikia. Tumesikia hapa namna ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ni vipi ambavyo mtu anaweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Yaani vile kumtegemea Mwenyezi Mungu, aonekane kwamba yuko katika mahala ambako hapa namtegemea Mwenyezi Mungu.
Namna ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale utakapokubali kuingia katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwwata illa billah, kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutosha. Allah anatutosha sisi, hatuna haja ya kutafuta tabia nyingine au kujianzishia mambo mengine tofauti na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasbunallah. Alafu wa ni'mal wakil, na ni bora kama kuna kitu basi bora chenye kutegemewa ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata msemaji mmoja akasema, tawakkal ala arrahmani fi kulli hajatin aradta, tawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila haja unaitaka, yani jambo lolote lile unalotaka tawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Fa inna Allaha yaqli wa yaqdir, kwa sababu Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuhukumu, Allah anahukumu na anaweza. Ikiwa ni hivyo, hakuna sababu tena ya kutegemea kitu kingine tofauti na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta mara kwenda kwa mganga, kwa maswaibu, au kwenda pengine kufanya labda pengine fitina yoyote ili uweze kupata jambo, au labda kuweza kudhulumu ili uweze kupata, au labda kugonganisha jamii uweze wewe kupata. Hapana, haya mambo yanataka kurudi sana katika kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah ana uwezo kila kitu. Maneno ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema kwamba lolote lililokufika wewe halikuwa ni lenye kukukosa, na ambalo limekukosa wewe halikuwa ni lenye kukupata. Sasa ikiwa ni hivi, basi lolote lililokufika ufahamu hili lilikuwa ndo ile Mungu amesema illa katabahu Allah, na lililokukosa illa katabahu Allah. Hakuna sababu ya kutegemea kingine kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukiwa tunaendelea na kudadavua baadhi ya majambo ambayo mada iliyohudhurishwa hapa Alhabibi aliweka. Alhabibi Shekhe, sisi tumefurahika sana na hii mada ambayo leo umeileta mezani. Labda neno ambalo naweza kukuuliza ni kipi ambacho anachokipata yule mwenye kuegemea kwa Allah? Yawezekana kuna vitu ambavyo anapata kwa Mwenyezi Mungu. Mwingine anaweza kujiuliza, nikirudi kwa Allah ama nikirudi kwa Mungu, Mungu atanipa nini? Sasa yule mwenye kutawakali kwa Allah ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia?
Kwanza, faida ya kutawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ifahamike kwanza ni ibada. Cha kwanza anachopata ni radhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki kabisa cha kwanza. Na afahamu kwamba kumtegemea Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko kufanikiwa kwa majambo yake yote, na kinyume chake kutomtegemea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rejea maneno ya msemaji, anasema man istaana bighairi llah fi talabi, yoyote ambaye atakayetaka msaada kwa asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kama wewe ukataka ukaenda pahala ukajua mimi hapa ndo majambo yangu yanaishia hapa, kinyume na asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamfanya kwamba huyu sasa ndo topu, yani ndo mambo yangu yanaishia hapa. Fa inna nasrahu, hakika nusura yake ajizun wa khudhlanin, hiyo bwana haitafika mahala, itashindikana, la nusura pia itakosekana. Kwa hiyo utakuwa umeruka utupu. Faida ya kumtegemea sasa Allah ni kufanikiwa majambo yako, na kinyume cha kumtegemea asiyokuwa Allah Ni kutofanikiwa katika yale majambo yako ya kiibada na yasiyokuwa hata ya kiibada.
Tukiendelea kuweza kupata faida kama mnavyoona mambo yanakwenda hadhiri, mashallah. Huyu alikuwa ni Ustadh Khamis Ibn Yusuf akituelezea faida ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeambiwa faida moja muhimu. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako hayatodondoka. Kila kitu chako katika maisha kitaendeshwa kwa utaratibu ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipanga. Na ametuambia hapa, kila ambacho kinachokukumba katika maisha yako, yakiwa pengine ni kuporomoka kwa vile ulivyo navyo, basi ufahamu Mungu alishaliandika jambo hilo. Na ukaona umefanikiwa katika maisha ulionayo, basi utambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandika ama ameandika jambo hili. Sheikh Al-Habib, niweze kuendelea kupata mawili matatu.
Naam. Naam.
Kuna watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaswali swala tano na wanafanya kheri, lakini ndani yake katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, vile maisha yao yanavyokwenda, mtu anafika mahala akakumbwa kidogo na mtihani Mwenyezi Mungu, maana yake akapewa madhila kidogo, mtihani ya jambo fulani, lakini jambo lile, ule mtihani akashindwa kwenda nao, kuamini kwamba ndio Mungu amemwezeshea hilo. Hatima yake akaja akafanya kinyume na Mwenyezi Mungu, yani ile imani yake imefika mahala akaona kwamba hapa ili swala sio la Mungu, hapa kidogo hapa ni changamoto. Maana yake anaswali swala tano na anaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anamtegemea Mwenyezi Mungu ala kuli hali, lakini hapa kafika pewa ule mtihani. Sasa wengi katika sisi tunakumbwa na mitihani, mwishoni ile subra ya kutawakali kwa Allah inafikia tamati. Nini la kusema katika neno hilo?
Katika neno hilo la kusema, niwarejeshe wasikilizaji katika maneno ya msemaji. Kwanza nikianza na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Hud nambari 88, Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa mat tawfiq illa billah
Marhaba.
alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Mambo yote ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu, hakuna taufiki isipokuwa illa billah. Alafu alaihi, kwake yeye Mungu, tawakkaltu, ninategemea, wa ilaihi unibu, na kwake yeye narejea. Sasa ikiwa wewe unarejea, kwa maana utarejea kwa mazuri, kwa mabaya, itabidi urejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Itabidi hata kama ni maovu umeteleza, kama sifa ya mwanadamu, unapotaka itabidi umrejee Allah kumuomba msamaha. Sasa huyu ambaye anayeswali, anayefanya ibada, mambo yakayumba, unamuona mtu anafikwa na kuhemka, kama vile kuona kuna jambo limeingia, kama vile kuna afanyaje, unakuta amehemka, ameenda mpaka sehemu ambazo si rahisi kwa mtu wa kiibada kuonekana sehemu hizo.
Kati ndani yake.
Sisi tumwambie tawakkal ala rahmani fi kulli shay'in au fi amri kulli, tumuombe atawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake yote. Fama khaba haqa, harudi utupu, yani hawezi kukosa kabisa. Yani hapo ukitegemea kwa Allah hukosi. Sasa ikiwa hukosi kwa Mungu, unahangaikia nini kwingine? Tukuombe kupitia Babu Salam na tuwahabarishe yanapofika maswaibu yoyote,
Naam. Ndio.
basi tuwaombe watu, tuiombe jamii kwa ujumla wake imrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah yeye ndio mtatuzi wa kila jambo. Hakuna mwenye nafasi hiyo ila ni Allah. La haula wala quwata illa billah.
Tumeambiwa hapa namna ya kutawakali kwa Allah. Faida yake kubwa kuwa karibu na Allah ni kutaraji radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeambiwa kama hapa kwamba jambo muhimu ambalo la kuzingatia katika maisha yetu, yako mengi ambayo yanayotupitia yakiwa ni yale yenye kutufurahisha, Yakiwa ni yale yenye kutuhuzunisha, lakini suala lilokuwapo, idha saalta fasalillah. Hapa nakumbuka alhabibi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Abbas moja katika maneno ambayo nasindikizia mada yako kidogo. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas, ukitaka kufanikiwa katika ulimwengu basi idha saalta fasalillah, ukitaka kuomba muombe nani?
Allah.
Na haya ambayo yanaupita katika maisha yako yakiwa ni magumu. Kuna wengine Sheikh Al-Habib, mtihani unaweza kumkumba ni mtu anaswali, kafiliwa na mke wake, kafiliwa na mtoto wake. Maana yake hapa ufahamu kwamba Allah ndio amelifanya. Ndio tunakwenda katika kutawakal ala Allah. Sasa ile dhana ambayo unaidhania wewe kwamba mtihani umekukumba wewe ni mtu kafanya, ondoa hiyo dhana, tawakkal ala Allah. Al-Habib, tumalizie kipindi chetu. Hii mada ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akubarikie na urudi tena Babu Salami katika faida kama hizi. Tumalizie katika kipindi chetu. Nini la kuambia wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV kuhusiana na haya mada tunayozungumzia?
Wapenzi watazamaji, cha kuwaambia neno la mwisho, inna tawakkala nafi'un, kwa kwamba kutawakali kwa Allah, inna tawakkala nafi'un, hakika mwenye kutawakali kwa Allah, mwenye kumtegemea Allah ni mwenye kupata manufaa siku zote. Kinyume chake, ambaye hatawakali kwa Allah ni mtu ambaye hapati manufaa muda wote.
Hapa ndipo tumefikia tamati katika kuhudhurisha mada ambayo ina upana wake mkubwa, na haya ni moja katika ambayo tumeyadadavua kiasi, lakini mada ni ndefu sana. Tumeonelea kwamba tukomea hapa. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya Babu Salaam Online TV. Ulikuwa nami ni Ustadhi Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.